Baada ya masomo kuisha, bibi Fidan alikuwa anatafuta dogo zake. Nyinyi mko wapi? Nyinyi mko wapi? Sasa dogo zake wenyewe bana alikuwa anagombana na huyu jamaa ambaye aliwakataza kuuza vitu mtaani kwake. Bwana mkubwa Samit akapigwa ngumi moja jiwe na kudondoka chini. Sasa bibi Fidan akamuona, kumuona ambaye, ish, pole sana mdogo wangu, ni ndio amekupiga. Usikimbie mtoto, usikimbie. Sasa kwa upande wa pili, bwana mkubwa Deva alikuwa anampelekea hela yule mtu ambaye aliwauza na kusema kwamba anajua kabisa Jemo ndo kahusika katika kumdunga bwana mkubwa Yavuzi kisu. Akamwambia njoo bana, mimi hela zako ninazo hapa. Sasa akajaribu kumtafuta Mesut huku bwana mkubwa Deva anaongea na simu. Sasa akazuga kwa kuacha lile begi na kuondoka. Huku bibi naye alijaribu kupambana kweli kweli atoke nje. Kweli bwana akafanikiwa kutoka nje ya lile gari ambayo alikuwa amemwacha. Sasa Mesut akamua yule jamaa ambaye alikuwa anataka kuchukua zile pesa. Jamaa alivyoona amewaiwa akatoroka. Kutoroka kutana na bwana mkubwa Devan. Devan naye akatoroka tena wakati anapokea simu ya bibi Aziza. Sasa akashuka ngazi fast fast. Bibi Aziza akampiga rungu la kichwa na kudondoka. Sasa Aziza akamwambia jamani, haina haja kuuliza nimetokaje. Muulize nataka nini. Huyu jamaa akamwambia sema sema, msiniue msiniue. Nimefanya kwa sababu nadaiwa na madeni ya kamari, tafadhali naombeni mnisamehe. Akamwambia haya, tuambie ushahidi mwingine uko wapi? Jamaa kabidi atoe simu na kuivunja vunja kuonyesha kwamba hana ushahidi mwingine. Anambia sikiza, una uhakika huna ushahidi mwingine? Anasema ndio. Kisha bwana mkubwa yule akaondoka. Aziza na Devan waliamua kufunga safari ya kurudi nyumbani, huku bwana mkubwa yule alikuwa akishurutishwa sana na Mesut hospitalini, huku mama Zunka anaambiwa kwamba Yavuzi anaweza kaamka muda wote kuanzia sasa. Kwa hiyo akaamua kumpa taarifa mjukuu wake Aziza kumwambia kwamba Yavuzi anaweza kaamka muda wote kuanzia sasa hivi. Kwa upande wa pili, Zelia anatupiwa lawama na kakake Jemo kuambia kwamba yeye ni binafsi, kwamba anajali maisha yake. Yaani ugomvi hata hujaisha. Fide naye anakuja anamwambia jamani, umeona sasa umakini mnaukosa kabisa. Ona sasa Zelia, watoto wamerudi wanakutana wanauza juisi huko, fokiana fokiana fokiana. Anambia jamani, ni kweli mkono anauza hapana hapana hapana. Sasa mwisho wa siku dada huyu Zelia akawa anatupiwa lawama kwamba yeye ni mzembe, anajali mambo yake. Sasa Yusufu akamwambia jamani, mnazingua, huyu tutampoteza. Sasa Zelia mwenyewe kwa hasira alielekea chumbani na kuchukua begi lake na kuamua sasa kuondoka. Ila mamake na Deva akamwambia kulikoni, ila alifukuzwa. Sasa akaamua kumpigia simu bwana mkubwa Deva kumpa taarifa, ila Deva alikuwa kabisa apokee zile simu. Sasa huyu bibi huko ameshachanganyikiwa, elewi na lile. Akamwambia jamani, inabidi nielekee hospitali kamwangalia Yavuzi. Kwa upande wa pili bwana Firuzi anampigia simu kweli kweli Yusufu, ila Yusufu apokee. Sasa anaamua kumpigia mwanae Bahari. Bahari ila anapigiwa simu ila Bahari anaziangalia apokee. Huku boyfriend wake akimwambia kwamba usithubutu kupokea hiyo simu kwa sababu sasa hivi Bahari na boyfriend wake wataka kutoroka nchini, lakini bibi Bahari kabisa moyo wake hauridhii kutoroka kinyemela nyemela, kwamba anataka kutoa taarifa ya kwamba anasafiri. Sasa boyfriend wake akamwaga anaelekea chooni, kisha akachukua begi la yule bibie. Sasa bibie Feruzi akaenda kule chumbani na akakuta kila kitu kipo fresh. Yusufu akampigia simu akamwambia, nimeona missed call zako, nilikuwa na kazi kidogo. Sasa yule mama yake na Bahari akamwambia, sikiza, nenda kwa kina Ese umchukue Bahari uje naye. Sasa Yusufu akampigia simu bibie Bahari, Bahari uko wapi? Bahari akamwambia hivi, sikiliza, mimi sasa hivi naondoka, nipo airport, nataka niondoke nchini. Kwa heri Yusufu, nakushukuru kwa kila kitu ulichonifanyia.